Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, yes, habari ya muda na wakati kama huu, mpendwa subscriber wangu. Jina langu naitwa Felix Justin, waweza niita The Red Felix. Instagram pia natumia majina hayo hayo, so nikukaribishe katika chaneli yako hii pendwa ili uweze kuipata updates kama hii ninayokuletea hapa kutoka nchini Kenya. E bwana, good music huwa inaambatana na good vibes, the best vibes na good performance, hasa kwenye majukwaa ama tunasema kwenye show mbalimbali kama kina Fiesta, Wasafi Festival na show za namna hiyo. E bwana, wasanii mbalimbali wanaoandika ngoma za kubembeleza ama za kulialia sana huwa wanapata wakati mgumu stejini wakati wa kuperform, sababu ukizingatia watu wengi wameenda pale kupari, au sio? Wameenda pale kuruka. So of course nyimbo nyingi za kubembeleza na kulialia huwa zinawekwa kando. Moja moja kati ya wasanii ambao wakipanda stejini wanakinukisha kweli, wanaliamsha dude ni Aslay Isihaka. E bwana, Aslay ni good music, good vibes, good performance. Akipanda stejini anahakikisha kila kitu kinavurugika, anavuruga kweli. Of course jana Aslay Isihaka alikuwa nchini Nairobi, nchini Kenya akiperform akiwa anaruka kabisa stejini kama kawaida yake kwenye performance kama unavyoona hapo kwenye video, lakini kwa bahati mbaya basi stage ile alikuweza kuvumilia mikiki ya Aslay likavunjika bana, na aliumia vibaya sana kwa jinsi inavyoonekana, kwani alipigiza sehemu zake za kiume katikati ya vyuma kama ninavyokuonyesha hapo. Lakini kutokana na ugumu wa Aslay alionao, lakini pia anahitaji kuwapa mashabiki waliokuwepo pale walichokuja kukiona. In good few minutes Aslay alipanda tena stejini akaendelea kuperform. The good music, good vibe, good performance ikaendelea, watu wakaendelea kula bata, kula raha kama walivyokuwa wamelipia ama ilivyokuwa makusudio yao. So of course baada ya hapo basi kupitia Instagram account yake Aslay aliposti vipande vya video hizo na kuandika yafuatayo: It's normal for celebrities and performers to encounter some challenges, moments while on stage, and mine come through yesterday. I slipped on stage, but miraculous I wasn't hurt. I came back on stage and gave one of the most electrifying performance. Akaweka hashtag Kisumu, you guys are amazing. The energy was insane. Mwenyezi Mungu awabariki. Tafsiri kidogo alichokisema Aslay ni kwamba ni kawaida kwa wasanii kupatwa na changamoto jukwaani, na jana ilikuwa zamu yangu. Yaliyotokea haya punde tu nilipopanda jukwaani. Kwa bahati nzuri sikuumia. Nilirejea jukwaani na kuburudisha mashabiki wangu wa Kisumu waliojitokeza kwa wingi. Asanteni sana nyote, Mwenyezi Mungu awabariki. Of course hiyo ndio ilikuwa alichokiposti Aslay Isihaka kupitia Instagram yake kutokana na sekeseke hilo kubwa lililomkuta. Macelebrity kadhaa waliachia comment zao kupitia Instagram account hiyo ya Aslay chini ya posti hiyo. Vanessa Mdee akamwambia ubarikiwe zaidi. Petit Emmanuel kuacha akasema pole ninja. Alafu Wayo Kore akasema was shocked how you came back in 3 minutes. Yani baada ya dakika 3 Aslay alikuwa amerudi tena jukwaani. King Zack Official akasema that's normal bro Aslay. Eriki ET Tours akasema I see, hii kizungu hujaandikiwa na pa wako. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kwa kifupi ni kama anataka kusema hii English si ya Aslay. Rita Madini 26 akasema pole sana mdogo wangu, Mwenyezi Mungu akulinde inshallah, Mungu mkubwa, akamtagi pale chini hata Aslay Isihaka. Tukiendelea mbele, Kasin Stan akasema Mungu yupo pamoja na sisi inshallah, mwendo ule ule mpaka watu uwe. Princess Sharon akasema pole ndugu, Mungu akulinde kwenye kazi zako. Alikuwa anamaanisha kwenye kazi zako, usisahau kuomba dua unapopanda kwenye majukwaa. Of course hizo ni baadhi ya good comments tu kwenye post hiyo ya Aslay Isihaka ambayo tumeweza kukudondoshea hapo chini. So kama vipi na wewe kuwa mdau wa muziki, Naamini unauelewa muziki mzuri, muziki mnene, good vibes, lakini pia unaelewa matatizo yanayowakuta wasanii mbalimbali. So mpe pole Aslay Isihaka kupitia comment box iliyoko chini ya video hii, lakini pia comment chochote kuhusiana na kilichomkuta Aslay Isihaka na ujasiri wake wa kurudi juu stejini dakika 3 tu baada ya kuumia, yani kuangukiwa na stage hiyo kama ulivyoona. E bwana, mziki wa Aslay sio wa kitoto ama vipi? Kutokana na show aliopiga mpaka stage ikashindwa kuvumilia, stage ikaamua kusambaratika.
So kama umeshadondosha li comment lako hapo la nguvu, basi nikukumbushe, kama bado hujafanya hivi, basi fanya kama una subscribe katika channel hii. Gusa subscribe button iliyoko pembeni ya video hii, alafu itatokea kengele ya kukuuliza notification. Hakikisha unaigusa hiyo ili kila tunapoposti makala kama hizi zisiwe zinakupita. Lakini kama ushafanya hivyo, basi usihangaike sana. Cha msingi ni kuomba tu uwe pamoja na mimi sasa hivi kushare link ya video hii kwa marafiki zako kadhaa, ili nao wajue mziki wa Aslay ulivyofanya nchini Kenya pale Kisumu. Mpaka wakati mwingine, kama kawaida, tukutane hapa hapa. Jina langu ni Felix Justin, waweza niita The Red Felix. I'm signing out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.